Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa ni Recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na the original crew ya Recap, Esko Donald pamoja na Creez Favors. Bana vipi?
Tuko poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Nimekumisi bana mdogo wangu, siku nyingi hapa tunakuwa tupo pamoja.
Salama salama. Yeah, tunapishana ila tuko vizuri.
Uko vizuri eh?
Eh.
Sawa sawa. Well, so kikubwa ambacho kimetokea guys ni Ray Vanny hatimaye zile tetesi za kipindi kirefu kwamba jamaa ameondoka WCB, ameamua kuweka wazi kwamba ameaga leo na ameweka ujumbe ambao kiukweli umepongezwa sana na watu. Kama bado hujausikiliza, tusikilize pamoja hapa alichokifanya.
Yeah.
Ameweka hiyo video ambayo ameonyesha like safari yake tangu ambapo amesainiwa, achievements ambazo amezipitia na mambo mengine. So tusikilize kwa pamoja kile ambacho Vanny Boy amekisema. Sasa hivi ni raisi
Yeah.
wa Next Level Music.
Wow, ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards.
Best New International Act, all the way from Tanzania. Give it up for Ray Vanny!
Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMA Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family, Wasafi, lakini pia my brother Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu. My brother Diamond Platnumz, heshima yangu kwako haitokaa ifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, Diamond Platnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu machache ni hayo tu. Naitwa Ray Vanny, V Vanny Boy, Chui, Next Level President.
Amemalizia kwa panchi kabisa hapo. Sauti iko emotional.
Mm.
Eh?
Kabisa, unajua hii ni kama vile unapokuwa na umekaa na watu muda mrefu, sasa ikifika wakati wa kuaga lazima kuna kumbukumbu nyingi amezionyesha hapo. Binafsi wakati baada ya kusikia hii kwa mara ya kwanza, nilikuwa namwambia mtu ambaye niko naye karibu kwamba siku hii naumia kuona Ray Vanny.
Anaondoka.
Yani naumia tu, nilizoea tu kuwaona pamoja kwa sababu tayari tushazoea kuona pamoja. Kwa hiyo yeye kukuaga ni kwamba tayari atakuwa na maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa umezoea kukaa na watu, unapokuwa unaaga lazima kuna ile kuumia. Ndio maana hapo sauti inaonyesha kabisa yuko na hisia. Au kwa mfano mwanamke akiwa anaolewa anakuwa analia kwa sababu si kwamba eti analia na anaumia, hapana. Amezoea kukaa na wazazi, ndugu zake, kwa hiyo leo anakwenda kukaa na mume wake. Kwa hiyo atamiss labda ile kampani ya nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ray Vanny pia najua haikuwa rahisi kuaga, wewe tushazoea kwenda kukaa mwenyewe. Kwa hiyo lazima kidogo awe na hisia.
Yeah.
Unajua ni sad moment kwa Ray Vanny. Ukimsikia hata kwenye hiyo video clip ambayo ameiweka kuwashukuru WCB, bosi wake na mashabiki kwa ujumla, unaona kuna Huzuni fulani ambayo ipo, naondoka nyumbani na nini, mbali na kuwa anaenda kujitegemea, kufanya mambo yake mwenyewe, kuwa na empire yake, lakini kuna ile kumiss love ya nyumbani. Hata kama mtakuwa mnawasiliana, lakini haitakuwa kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu wewe ni bosi wa kampuni sasa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo hamwezi mkashirikiana tena pamoja. Kwa hiyo anaongea hivyo kwanza kwa kuwaonyesha mashabiki pia ni kiasi gani kwamba hii ni familia ambayo ameondoka, lakini sio kwamba haipendi, bado ana mapenzi nayo, au sio? Kwa hiyo ukisikiliza nadhani sauti yake na vingi sana vinaongea humo ndani, na nafikiri mwishoni amemaliza vizuri sana kuonyesha kwamba mbali na kuwa ninahuzunika, lakini I know way forward ni kwenda kuanzisha I mean, kuendeleza next level, lakini pia kuwa na empire ambayo itasimama tena, nisiwatie aibu nyumbani.
Yeah. Ameaga vizuri sana, naona mashabiki wa WCB wamefurahi.
Yeah.
Yeah, wanataka hivyo. Unajua kama angesema atumie njia tofauti, watu, unajua mashabiki wanaumia kuona kwamba wakiona kabisa umewadharau, kwamba umenyea kambi, lazima wataumia.
Yeah. Wangemnyosha. Unajua ni game rahisi sana kucheza na hawa, au vipi?
Yeah.
Ambao naamini kabisa kwamba Ray Vanny amejua kuicheza vizuri game.
Yeah, kabisa.
Okay, tofauti na Harmonize nafahamu ilivyokuwa, lakini kama Rich Mavoko unakumbuka alivyoondoka, hakuondoka kwa moyo huu unaoona sasa hivi, na unaona
Yeah.
Yeah.
kwamba mpaka leo hawajampa blessing zozote, au sio?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo inahitaji mtu kuwa strong kidogo kuweza kushindana na wakikuziria hawa.
Yeah. Ni ngumu sana.
Nafikiri pia ni advantage kubwa ambayo Ray Vanny amekuwa nayo ni kwamba amepata experience za watu wawili ambao waliondoka, which ni Rich Mavoko lakini pia Harmonize.
Yeah.
Ameona namna ambavyo ugumu wa hizi vita kupigana na watu ambao wamekutengeneza alafu ukasimama sio rahisi, au sio?
Yeah.
So imemfunza na akaona kwamba njia pekee sio kuondoka kama wao walivyoondoka, ni kuondoka katika njia ambayo itaendelea kuwafanya hawa marafiki wanisupport pia kwenye kazi zangu. Yaani sio kwamba niondoke nikatafute mashabiki wapya, hapana. Maybe kama nitapata wapya, lakini hawa pia nisiwapoteze. Kwa sababu imagine kushindana na vita ya WCB ni vita kubwa sana kiukweli, we all know that. Kimuziki muziki huwezi, yani you cannot beat these guys kirahisi rahisi, unahitaji kuwa na nguvu kubwa sana. Ndio maana watu tunazungumza sisi wote hapa vita ya Harmonize kupambana na nini, mambo yake yote haya sio jambo rahisi. Yani mpaka amesimama leo pale yani like unamuona bado anafanya vizuri, ni jambo ambalo kiukweli sio tu kila mtu anaweza akalifanya.
Mpaka akatusua hapo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Ray Vanny nadhani amepima ugumu wa hiyo vita, akaona kwamba kuliko kupoteza muda kuanza kupambana na hiyo vita, ni bora tu, kwa sababu ni kitu kidogo sana, just to onyesha heshima, respect kwa watu ambao wamekusupport since umeingia kwenye muziki, wamekupokea, wamekutengeneza, umekuwa mkubwa leo, umesimama na kuanza maisha yako, basi usiharibu huku. Kwa hiyo nadhani amefanya hivyo na sasa hivi anaenda kwa amani, na I'm sure hata ikitokea amefanya kitu kikubwa huko, Diamond atakuwa proud kumsupport, kushare na nini, na mashabiki nao pia wanamsikiliza bosi wao Diamond, sio? Nimeona pia ameweka comment kwenye post ya Ray Vanny.
Yeah, yeah.
So ni message ya kwamba guys, msupportini, hajaondoka vibaya, we good.
Mimi nimependa mahesabu yake kwa sababu ukifuatilia vizuri, tetesi hazikuanza leo za Ray Vanny kuondoka Wasafi, na kuna wakati zikavuma kwamba ilibidi alipishwe si bilioni ngapi, mara kanyang'anywa gari, mengi yalikuwa yanaendelea. Kama kipindi kile angesema ndo ajitoe, wakati ambapo tayari kuna tetesi, yani uvumi huo, tetesi nyingi, nafikiri mashabiki wangepokea vibaya sana. Kwa hiyo ameona asubiri kwanza kutulie, upite upepo. Nafikiri huu ndio wakati sahihi. Nimpongeze kwa mahesabu yake.
Timing.
Yani kiukweli alichokifanya, ameangalia kwanza mazingira yakoje,
Yeah.
Na nafikiri pia hapo unajua ukiangalia mazingira ya Harmonize kipindi kile, naye zilianza kama tetesi, lakini zilikuwa ni tetesi mbaya, so kwamba yani huko kuna fukuta huko, yani hakuna amani.
kumetulia.
Aliokuja kuua kabisa ni Sallam SK baada ya kufanya ile interview na kusema kwamba Harmonize kimikataba yupo WCB la moyo hauko WCB. Pale ni kama aliwatia sumu mashabiki wa WCB, wakaanza kujenga chuki kwa Harmonize.
Yeah.
Lakini Ray Vanny ukiangalia baada tu ya tetesi kufuta pale kwenye bio WCB na nini, maisha pia kidogo akawa anajitenga nao, lakini sio ameondoka miguu yote miwili, bado utamuona kwenye baadhi ya vitu.
Bye. Yeah.
Nimeona pia kwenye Afro Nation kumbe alikuwepo backstage na Diamond.
Oh, Ray.
Yes, nimeona kuna video moja ile ambayo analetewa cheni, kama umeangalia vizuri, Ray Vanny alikuwa amekaa chini,
Okay. Yeah.
Oh.
Yule mtangazaji nani?
Odaso Pesi Odeso jirani.
Ode Sopes, yes, yule wa UK.
Jina gumu fulani.
Yes. Wakati anamletea Diamond cheni, Ray Vanny alikuwepo kumbe pale.
Oh.
Yeye alikuwa amekaa pale. Kwa hiyo hata kama ameondoka, unaona kuna ule ushirikiano ambao ulikuwepo tofauti na ilivyokuwa kwa Harmonize. Kwa hiyo hata mashabiki pia nadhani wakiona wanajua yes, he's our boy, he's our guy na nini. Kwa hiyo hakuna ule ubaya. Ndio pia akaenda kwa Tale kijijini hivi karibuni kama wiki mbili nyuma hivi. So maybe ilikuwa ni katika kuandaa mazingira, ni siondoke hivi hivi, niondoke at least nimeaga wakubwa, tumeagana vizuri.
Oh.
Kwa hiyo nadhani amepata baraka zote.
Yapo kwa kweli amepata A banda kabisa.
Yeah.
Well, ninachokiwaza hapa ni kwamba kwa sababu tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia ni kwamba kalipishwa na yeye. Na ni hela ndefu kweli kweli, sio hela ndogo. Nakumbuka kuna muda wakawa wanasema ni bilioni sijui nini.
Bilioni, bilioni.
Well, inaweza isiwe hiyo kiasi, lakini na uhakika kwamba kuna pesa imemchomoka kwa maana
Na.
Right.
ya kuweza ku terminate contract na nini, sababu mikataba yao ile sio ya miaka miwili mitatu, miaka 6 amesema hapa, lakini inasemekana wani more than even like 10 years au nini, mikataba iko hivyo, sio?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo basically atakuwa ame terminate contract pia. Kwa hiyo na uhakika pia pesa hiyo imemchomoka. Kama ni hivyo, mimi ni msifu Ray Vanny kwa sababu umelipishwa lakini bado ile kuna appreciate. Yani hii video ambayo ameitoa hapa ni kama vile amesaidiwa. Of course amesaidiwa. Unajua tatizo ni kwamba, au tukilinganisha na ile Harmonize, ni kwamba nyie si nimewalipa, sasa mnaanza nianze kushukuru nini sasa?
Yeah, nini, yeah.
Unaona? Si nimewalipa chenu, sio?
Yeah.
Lakini yeye amekuja tofauti, pamoja na kwamba hizo pesa hatujui ni kiasi gani amelipa, lakini wanasema kwamba pesa imelipwa. Hajaonesha kuumizwa na hilo, na hata ukisikia sauti yake katika hii video, au sio? Of course mtu unaweza ukaigiza ukafanyaje, lakini mimi kikweli nikisikia ile tone ya sauti ya Ray Vanny hapa, nahisi kabisa he's very sincere na kile ambacho anakisema, na nampongeza kwamba hajaweka kinyongo, pamoja na kwamba naye kuna mpunga umemtoka.
Yeah. Nafikiri labda alijiandaa pia kama alivyosema Chris kujifunza kwa waliopita, kwa sababu pia Harmonize ilibidi alipe, lakini baada ya kulipa tuliona elimuuma sana. Kwa hiyo nafikiri akaona hakuna haja ya kwenda njia hiyo hiyo ambayo mwenzangu alipita, kalipishwa baadaye ikawa vile. Kwa hiyo mimi sawa nitalipa, lakini iwe ya amani, kwa sababu unajua vita pia nataka mpiganaji, yani uwe na nguvu ya kupigana na vita, na nafikiri ameangalia kwa upana, kwa sababu natoka na kuwa mwenyewe mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakinisupport. Nafikiri Ray Vanny pia hakuhitaji kupoteza shabiki yoyote ambaye alikuwa naye tangu anaanza, kwa sababu kama angesema atumie njia ya kutoka vibaya, kuna mashabiki angewapoteza ambao hao wataanza kumponda nini. Kwa hiyo ameona kuangalia matokeo itakuwaje. Je, nikiamua kuichukulia hii sasa hivi kama ni vita, niume hii pesa, of course huwezi toka hivi hivi tu, yani lazima kuna mikataba kwenye makampuni hayo, lazima utalipa pesa. Kwa hiyo ameona aangalie njia gani sahihi ya kutoka.
Mimi nadhani kwamba Harmonize kilichofanya ugomvi ukawa mkubwa, hata kama alilipa, na yeye angeweza kuwa kama hivi ambavyo Ray Vanny amefanya kwa mujibu wa kile ambacho alikiongea pale airport.
Yeah.
Lakini shida ilikuja kwamba kuna baadhi ya viongozi wa WCB hakuwa na maelewano nao, kwa hakukuwa na hiyo amani, unanielewa? Kwa hata ilivyofika wamelipishana masuala sijui kitu ambacho tunaamini ni ukweli, kwa sababu Diamond alikataa kukijibu kuhusu kuzungushwa, kupewa ile masuala ya termination contract na nini, mpaka hayati akaingilia Magufuli kwa mujibu wa maneno yake.
Yeah.
Unaona kabisa kuna mazingira ya ugumu ambayo yalitengenezwa ambayo yalichochea chuki kwa sumu kwa Harmonize.
Yakamjazia sumu.
So unajua usha nataka twende kwa uzuri, lakini inashindikana, nataka tulete fujo.
Yeah.
Kwa hata ukija kushinda ile vita lazima kuna ile feeling unayo kwamba yes, I did it. Hawa jamaa walitaka kunirudisha hapa lakini nimeweza kusurvive. So kwa Ray Vanny haijawa hivyo, imekuwa ni tofauti kwa sababu maybe yes ana mahusiano mazuri pia na Tale ambaye tunafahamu ametoka wote Tip Top kule, ni kijana wake, lakini pia Mkubwa Fella, unaona namna ambavyo wanamtreat na kumzungumzia Ray Vanny.
Imekuwa peaceful.
Sallam Sky, ukiangalia video zao nyingi wanacheka, yani
Unakumbuka ile video kwa Addis Ababa ya Ray Vanny Viva Boy, alikuwa na rekodi salamu.
yeah. Yes.
Yeah.
Na nafikiri kwa sababu unajua Ray Vanny is a funny guy. Yani ukimwangalia mambo yake haboi, unaweza kukaa naye ukapiga naye story. Labda hicho kimemsaidia pia kuweza kuishi poa na amejua aliweza kucheza nao. I mean, unajua sometimes hata kama uko kwenye mazingira unajua unatreatiwa labda kwa hali fulani ambayo sio nzuri, but kama ukiweza kudeal nao watu mambo yanaweza kaa yako shwari. Kuna wale watu ambao ni black and white, nadhani ni Harmonize ambaye yeye Kupindisha bwana umezingua tutazinguana. Tumeenda sawa sawa, lakini Ray Vanny maybe unaweza kumzingua, bwana kwa nini tusiende njia nzuri tufanye hivi. Kama nakumbuka pia kwenye interview ambayo alifanya kipindi kile Harmonize anaondoka WCB, anasema yeye alitaka mambo yawe, yani Ray Vanny asaidie mabosi, kwa nini mnamchukia huyu jamaa? Ni hivyo, malizeni kuwa kuna amani, sio kuna ugomvi. So kama alikuwa anafikiria kuyafanya hayo kwa Harmonize, what kwa upande wake. So unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe pia aliweza kusoma alama za nyakati na nini, akaamua kuwa sawa na hawa watu wote, na ndio maana hata kama kalipa pesa, sio tu hata kama tunajua atakuwa amelipa, hawezi tukaondoka bure bure kiukweli.
Hakuna free lunch pale.
Yes, hakuna vitu kama hivyo, it's a business, au sio? Kuna huo hiyo love ambayo bado inaonekana ipo between Ray Vanny na uongozi wa WCB kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo aliyatengeneza.
Na kuna kitu pia nakiona kwa upande wa pili, nafikiri pia busara kubwa imetumika katika kuliweka sawa hili, kwa sababu kipindi ambacho kulivuma kwamba Ray Vanny anaondoka, amenyang'anywa gari, sijui nini, zilikuwa zikiongelewa sana mtandaoni hizo. Nafikiri kwa wakati ule inawezekana kweli kulikuwa na mvutano kati ya Ray Vanny na uongozi wake, kujitoa nini, amelipishwa pesa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanapita katika nyakati za kuvutana kati ya msanii na uongozi, lakini haikuonyeshwa sana huku nje, watu hawakuweza kujua. Na kipindi Diamond anahojiwa pale Wasafi, iko na Zuchu, wakati anapewa maswali ya Ray Vanny, mwana hata usoni jinsi ambavyo alikuwa anajibu, kama ulikuwa unamuona, yani ni mtu ambaye pengine kulikuwa na kitu kipo, lakini kama vile hakuwa tayari kukizungumza. Yani unajua mtu akiwa anaongea hata sura yake inaonyesha kwamba kuna kitu anacho.
Haikuwa na nuru.
Yani kuna kitu ambacho kilikuwepo kipo, lakini nafikiri kwa muda huu ambao tulikuwa kilipita kimya hapa, nafikiri waliamua kuyazungumza yakaisha na busara ikatumika, lakini naamini kulikuwa na mvutano upo, yani haiwezi kwa hivi hivi tu.
Okay. So guys, do you think Ray Vanny ataweza kuwa neutral kama alivyo Nandy, alivyo Marioo? Itawezekana?
Ana kazi kubwa ya kufanya. Kwanza, baada tu ya kuwa huru, anajitegemea, kutafuta upatanishi na media zote ambazo tunafahamu, kwa sababu yeye alikuwa ni WCB, basi kutokana na vita ambayo ilikuwepo kuna baadhi ya media ambazo alikuwa afanya nazo kazi. So kwa sababu ili msanii usimame unazihitaji hizi media, hakikisha kwamba anatafuta solution ya hiyo kitu, kuanza kwanza kuwa na mahusiano mazuri na hizi media zote, achezwe, aende kufanya interview, kwa sababu ana uhuru wa kufanya hivyo kutokana na yeye sasa hivi ni boss, ana lebo yake, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho anatakiwa kufanya ni kwamba ahakikishe wale wote ambao walikuwa maadui wake kipindi yuko WCB, kama kuna uwezekano wa kupatana nao just for good, asitengeneze tena uadui mwingine, kwa sababu katika kipindi hiki ni kibaya sana kama ataanza kununua vita. Ukitaka kuendeleza ama unatoka WCB unaanza, kwa sababu huu ni muda ambao anaanza sasa kupata ile experience ya kusimama mwenyewe, sio kusimamiwa. Anasimama, lakini pia na msanii wake Mac Voice ambaye anamsimamia, lakini sio tu msanii, una lebo huko. Lebo ni lidude likubwa tunalizungumzia hapa. Kwa hiyo kulisimamia lile linahitaji pia akili yako pia kama kiongozi sasa anaenda kusimama. Kwa hiyo hatakiwi kujihusisha na vita yoyote kwa sasa ambayo itamtoa kwenye focus. Akiweza kufanya yote, nadhani anaweza akasimama na akaendelea vizuri.
Mimi nafikiri kwa Ray Vanny katika hili hatakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu ukifuatilia nyuma, mtu ambaye alikuwa anavaa ugomvi wa Diamond ni Harmonize. Yaani kipindi kile masuala ya ugomvi huku na huku, yeye ndio alikuwa anakaa mbele pale. Yaani kuvaa ugomvi wa kaka yake ni yeye, lakini tunaona yeye ameweza. Wale ambao walikuwa anawashambulia leo yuko sawa nao. Lakini Ray Vanny yeye hakuwa sana front kuingilia ugomvi wa bosi wake, umeona?
Yani iko diplomatic.
Yani yeye mtu fulani ambaye alikuwa yani haeleweki, yani huwezi kumuona labda anavaa ugomvi kabisa, yani anapambana na media. Kwa hiyo kwa kile nafikiri itakuwa ni kazi rahisi kuweza kuwa sawa na hizo media, kwa sababu hakuwa akiingilia kati sana, lakini Harmonize yeye alikuwa anaingilia, lakini leo tunamuona yuko sawa na Clouds, Wapi FM, anafanya nao kazi na ndio ambaye alikuwa anawashambulia. Kwa hiyo kwa Ray Vanny nafikiri sio kazi ngumu sana.
Ata survive. Ata survive pia kwa sababu ya jamaa mwenyewe, unajua ana chocho zake tu, au sio, ambazo amekuwa akijitengeneza.
Yeah.
Nadhani ule kujitegemea ameanza kutengeneza mazingira hayo muda mrefu hata kabla ya kufikia hapa. Hizo kolabo zake ambazo amekuwa akizipata ambazo ni za tofauti kabisa na mafikirio ya watu wengine. Kwa hiyo nadhani hiyo level, huo uwezo wake wa kuweza kuwa independent kwa muda mrefu na kuwa na chocho zake mwenyewe utamsaidia sana. Lakini pia Jinsi alivyoaga pia, unaona alivyoaga kwa WCB, blessings zote. Of course kuna wengine bado watakuwa na kinyongo kwa mbali, lakini naamini kwa itategemea naye atachezaje game inayofuata kuweza kuwapoza vizuri.
Yeah, lazima kiwepo.
Kwa upande wa mashabiki wa Harmonize, I doubt it kwamba lazima wataendelea kutomchukulia kama mtu favorite sana wao kwa sababu ya situation iliyotokea, kwa sababu so far tunafahamu ni kwamba yeye na Harmonize, they are beefing, si ndio? Tunaona mwishoni tu hapa kwenye ile remix ya
Star.
Star kamtupia vijembe kadhaa. Kwa hiyo kwa ile Konde Gang, ile FC, ile bado itakaa nayo mbali.
Yeah.
Bado shughuli ipo.
Ingawa Harmonize aliandika, I don't know kama alikuwa anamaanisha alichokiandika.
Yeah.
Of course kipindi kile masuala yake ya kuomba msamaha kwa Kajala. Sema imagine Ray Vanny will be my son, which ni kama
My son.
Mtoto mdogo sana kwake.
kumfanya mdogo Ray Vanny, unanielewa?
Mtoto mdogo kwake.
Kitu ambacho Ray nadhani kitamkasirisha, hawezi kukubali hivyo. How can you call me your son?
Yeah.
Inawezekanaje? Kwa hiyo alivyoiandika kwamba imagine siku moja tuna have lunch pale Konde Village nini, Ray Vanny yuko na Paula na mimi as the father niko na Kajala nini, hizo moment. Sasa yeye anasema me I'm good, my son akitaka, I mean mdogo wangu Ray Vanny akitaka kuja mimi niko sawa na nini, kwa maneno yake. So kama alimaanisha hicho kisema, na nakumbuka pia airport ile siku alizungumza kuhusiana na masuala ya Ray Vanny na WCB, akasema kuna namwangalia pia Ray Vanny, I think kuna vingi ambavyo anapigana navyo ila hajui, lakini maybe muda utakuja kuongea na vitu kama hivyo. So sijui kwa Harmonize kama aliyokuwa anayasema alikuwa anayamaanisha, lakini kwa Ray Vanny I feel like bado kakunja hivi kutokana na mambo ambayo amepitia between yeye na Harmonize.
Yeah. Anachoendelea kukisema.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata kwenye caption zake umekuwa akitupia vijembe kadhaa. Well, ikitokea nahisi kwamba kuna dalili yoyote Ray Vanny na Paula kurudia, kwa sababu hapo tutakuwa tunazungumza story nyingine na uhusiano wake utakaoendelea kati yake na Harmonize.
Dalili za kurudiana.
Yeah.
Inawezekana kwa sababu kuna ambayo ilikuwa tu ya wazi lakini amewezekana. Yaani wasanii bwana, sasa hivi mimi unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye na siamini kabisa kama inawezekana Harmonize na Kajala kurudiana.
Yeah.
Yaani mimi nilikuwa nawaambia, yani nilikuwa siamini kabisa, lakini imewezekana.
Wengi tulikuwa tuone ikitokea.
Kwa hiyo kwa Ray Vanny na Paula inawezekana, japo pia kuna changamoto zake. Yeah, lakini
Kwa sababu nasema hivi, ikitokea wamerudiana, basi upepo unabadilika kati yake na Harmonize.
yeah.
Kwa sababu Harmonize yuko na mama,
Yule atakuwa wale watoto wale.
wazima wataonana tu.
Afu watakuwa na watoto wao. Yule baba hizi ndio baba, kwa hiyo
So ikitokea hivyo huku kwa WCB lazima patakuwa na madhara.
kabisa. Yaani unajua sasa hivi kuna vitu
Yuko kwenye dilema sana leo Ray Vanny.
Sana. Unajua kitu kimoja, kuna watu ambao wanatamani, nakumbuka zamani nilikuwa nasoma soma na nini, kwamba imagine labda Konde Gang Ray Vanny naye akatoka, si ana gang yake, hizi zote zikawa zinafanya vitu ambavyo like havipinzani. Hii itakuwa ni threat kwa WCB, kwa sababu sasa watoto wote wa WCB wametoka, wako nje, wanajeshi majeshi yao, ni kama threat kwa WCB.
Na wanajeshi.
Lakini ukiangalia kwa issue ya Paula, unajua bwana, masuala ya mapenzi haya bwana, muda mwingine vitu ambavyo unaona haviwezekani ndio vinakuja kuwezekana. Yaani mapenzi unaweza ukashangaa kwamba mbona imekuwa hivi, hiki ni kigumu, lakini mwisho wa siku ikaja kuwezekana. So kwangu mimi sitashangaa na inaweza katokea pia kwa maana ya Ray Vanny na Paula kuwa tena pamoja na wasiwe, yani ile chain ya Harmonize kwa Ray Vanny isiwe strong hivyo. Kwa maana gani? Kwa sababu Paula ukimwangalia naye sasa hivi, ile siku aliweka picha akisema kwamba this is my family, akimpost baba yake Majani pamoja na mama yake, kwa maana ya kwamba hakutaka kumuinvolve Harmonize.
Kama bado anamkunjia.
Yes, yani bado yani roho yake haijakunjua kwa Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo anawezekana akafanya mambo yake pia na bado mama yake akaendelea kuonana naye, lakini kwa kumkwepa Harmonize.
Wakasema wakakubaliana kutokubaliana.
Yes, inawezekana.
Baba mkwe unamkwepaje?
Sasa kwani kuna ulazima kwamba of course yule
Tena akaja kwa wao, akija wakioana. Kwa sababu ushaoana ndo mke na mume tayari.
Utamkwepa vipi?
kitu ni kwamba kitu ambacho nakiona, kwa sababu Paula inaonekana na wakati pamoja na Kajala. Nimeona Kajala siku moja kaandika, sio sijamuona for a week, kitu kama hicho.
Yeah. I think kwenye nyumba ambayo Kajala alikuwa anaishi ndio Paula kabaki pale, labda ana dada, labda mama yake mdogo au nini, wanakaa pamoja, something like that.
Yes. Yeah.
Lakini Paula, Kajala kahamia kwa mume, si ndio? Kwa hiyo kuonana kwao ni occasionally sasa hivi, labda once in a week na nini, unaona.
Yeah.
Sasa ikitokea hivi Ray Vanny amerudiana na Paula, Ulichosema huku sahihi, kuna namna wanaweza wakaikwepa kiasi, lakini ile bond ya mother and daughter
Yeah. Haiwezi
Haiwezi.
lazima itawakutanisha tu.
kupotea.
Kwa hiyo ikitokea sasa, imetokea hiyo siku moja wako Serena pale wanakula dinner au lunch pamoja, can you imagine hiyo
Familia.
Itakuwa noma sana.
siku itakuwaje?
Huku itakuwa yani huku.
Eh?
Itakuwa noma sana.
Watu ndo nasema atakayeumia zaidi hapo atakuwa ni Ray, kwa sababu naamini kabisa WCB kwa
Iko upande wa pili.
Watamchukia.
Yeah.
wanavyomchukulia Harmonize, wakiona Ray Vanny yuko in peace naye, sema, "Ah, okay,
Yeah. Nawezi kubali Ray Vanny.
you wanna play?
No, you never know. You never know. Huwezi kusema huwezi kukubali.
Kwa meza moja na Rajabu.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Haya mambo sisi tunaona huko social media, lakini behind doors, behind the scene huko kuna
You never know what's going on."
Yeah, of course, yeah.
mengi sana. Unaweza kushangaa leo anasema I'm good na familia nini, lakini hujui kimetokea nini huko, au sio? Baadaye labda akavumilia, uvumilivu nao una kikomo chake. Ah bwana, family life, this is my, haya ni maisha yangu, is my career, nifanye ninachokiona kipo sawa. Yakatokea ambayo tunasema sasa hivi, kwa sababu moja, Harmonize tunayemsema sasa hivi amepambana, wewe sasa hivi amejisimamisha mwenyewe, ana michongo yake, maisha yake yanaendelea.
Yeah.
And Harmonize kama umemgundua, amejitahidi sana. Kuna kipindi ilikuwa inatengenezwa ionekane kama Marioo ni mpinzani wake, kama mmeangalia vizuri.
Aha.
Akamchukua Marioo akafanya naye kazi, naogopa. Nani tena anazungumza kama upinzani?
Hakuna.
Hakuna, ameua hiyo kitu. Kwa hiyo itategemea Ray Vanny kama akitoka atakuwa na maajabu gani. And I'm sure Harmonize kama Ray Vanny ataendelea kufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya WCB, which I'm not doubting kwamba hatafanya vizuri. Najua atafanya vizuri kutokana na kwamba yuko smart na hujua muziki vizuri.
Yeah.
Harmonize ataitamani sana hiyo moment itokee, kwa maana ya yeye kuwa peace na Ray Vanny, kwa sababu anajua ndio njia pekee ya kuwaumiza watu ambao ni wapinzani wake. Kwa hiyo kwa Ray Vanny ambaye sasa hivi yuko huru, I don't see kama ataendelea kushikilia msimamo kama WCB hawamsupport 100% kama ambavyo alikuwa anasupport kipindi yupo kule, au sio? Kama watakuwa wanamwacha anafanya mambo yake, I'm not sure kama ataogopa eti kusema eti asionekane sio na Harmonize na nini, kwa sababu kama hawakuofi chochote then unaogopa nini?
Na kingine unajua sometimes wasanii wanapenda hizi beef ziwepo, kwa sababu pengine ukishakuwa sawa na mtu utapunguza kitu fulani hivi.
Hautakuwa na maajabu.
Yani pia ukishakuwa na beef na mtu yani unaendelea kuzungumzwa. Leo itakuwaje kama wanakuwa sawa? Pale mshindi ni Harmonize unajua. Wakishakuwa sawa, yani mshindi ni baba mkwe.
Of course, yeah.
Ndio mshindi. Yani hawezi pinga. Kwa hiyo ataangalia kwamba sawa nitakuwa sawa na Bwana Rajabu. Je, hapo mimi nafaidika nini? Mwisho wa siku Rajabu anakuwa mshindi, Raymond anakuwa kama hivyo yani. Unaona? Kwa hiyo lazima naye aangalie kwa upande wake.
And unachosema kiko sahihi kabisa kwamba advantage anayeongezewa nyota hapa ni Harmonize, kwa sababu yeye anaonekana ndo kama mastermind wa hii kitu.
Yeah.
Kwa Ray Vanny kuja kujoin forces ni kama kumsupport Harmonize. Kwake yeye haitakuwa na faida sana kama itakavyokuwa kwa Harmonize, lakini tayari kwa namna moja ama nyingine ni kama naye atakuwa amejitengenezea jeshi lake la kumsupport against WCB kama ikitokea
Yeah.
Kwani wewe mkoo mheshimu baba kwa mkwe?
amefanya kitu kama hicho. Mimi sina baba mkwe.
Baba mkwe yani heshima yake inakuwaje?
Utamheshimu, lazima umheshimu.
Sasa kwani mkoo mheshimu?
Sasa baba mkwe wake si Majani. Kwani Majani si yupo?
Harmonize ndio ambaye yuko, tunaongelea ambaye yuko sasa hivi.
Majani yupo. No. Baba mzazi.
Tumuulize hivi, siku labda Ray Vanny na Paula wamefikia, wamerudiana first, alafu kinachofuatia anataka wapeleke further uhusiano wao, anataka amchumbie. Unafikiri mahali itapelekwa kwa nani? Nani atakuwepo pale?
Kwa Majani.
Rajabu ambaye yuko na mama.
Majani. No, Majani.
Hamna.
Majani.
Majani mzee. Wewe utaendaje kwa nini?
Hey, baba mtu lazima ndo ahusike, apokee.
Baba mtu, yani baba mtu yupo. Hata kama baba mtu angekuwa hayupo, watakuja ndio watu wengine, sio baba wa kambo. Hakunaga mambo hayo. Baba wa kambo ingekuwa kama kamlea huyo mtoto, yuko
Yeah.
Lakini wanapelekwa posta sina nilio wajomba.
responsible kwenye kupokea mahari. Ndio, sasa Harmonize ni mjomba.
Wajomba kina nani? Wajomba si kwa Kajala.
Sasa familia ya Kajala ndio.
Iko na nani? Lakini lazima awepo baba kama kashaoa.
Hamna. Yaani nakwambiaje, Harmonize hahusiki na chochote kwenye masuala ya Paula inapokuja kwenye masuala ya kuolewa, sijui kufanyaje. Labda mambo mengine tu ya kawaida ya kifamilia, lakini yale mambo kabisa yenyewe serious.
Yeah, sure.
Official.
Yeah, huwezi kama involve Harmonize.
Lazima mzee mwenyewe Majani ndio ahusike, sababu yupo hai na itakuwa ni heshima zaidi kwake.
Yeah.
Sasa inabidi itokee tuone inakuwaje.
Itakuwa nzuri sana. Itakuwa nzuri sana and sisi kwetu itakuwa na vitu vingi vya kuongea.
Yeah.
Yeah. Kwa wazee wa content sisi hapa ni biashara kubwa sana kwetu.
Au vipi?
Na uzuri ni kwamba unajua sasa hivi ilikuwa ni WCB Konde Gang Kings.
Tunaomba iwe hivyo.
Next Level imekuja, lakini kama ilikuwa bado yani ipo chini, inaonekana kama chini ya WCB kwa sababu Ray Vanny hajatoka.
Iko chini ya Yeah.
So sasa hivi katoka, ni kama tumepata kundi jingine ambalo litakuwa na nguvu pia. So imagine tuna uwanja mpana pia kupiga story nyingi.
Yeah.
Leo Next Level, kesho Konde Gang, WCB, Kings.
Yeah.
Kwa hiyo tunadhani ni kitu kizuri sana kwenye industry.
Lakini unahisi kwamba NLM Next Level inaweza ikawa ina hivyo kuwekwa kwenye mizani moja kama ambavyo tunaziweka WCB, Kings na Konde, ukilinganisha na kuna the industry, kuna sijui the music of course haipo na power kama zamani na hizi zingine zilizopo hapa.
The African Princess pia nadhani.
You think NLM itaweza kufika hapo kwamba itakuwa nayo the big four?
Unajua Harmonize ambacho alikifanya lebo yake pia kuwa kubwa alivyotoka tu. Wasanii kafanya hiki, yani alikuwa na vitu vingi. Nafikiri labda akiongezea nyama, umeona hivyo kuna vitu, kuna fitna bwana zina nio.
Mimi ninachokiamini ni kwamba washirika wako ndo wanaweza wakakufanya label yako iwe strong kiasi gani.
Sure.
Harmonize alivyotoka alimchukua Jembe ni Jembe. Jembe tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao wanajiweza, wako na nguvu, wana experience kubwa pia ya muziki. Kuchukua pia timu yake ile kuikamilisha ikawa iko imembeba, lakini ukiangalia hata watu wanaomsupport kina Majay, Majizo wako nyuma yake, wana backup na nini, kimefanya lebo yake kuwa kubwa kwa haraka, kukua kwa kasi sana. So Ray Vanny itategemea anashirikiana na nani, kwa sababu siamini kama yeye mwenyewe tu ataweza kusema pambane, ashike hiki ashike lile. Diamond mwenyewe hakufanikiwa mwenyewe. Kina Tale walipambana mkubwa, ndo hawa wamemtengeneza Diamond, au sio? Kwa hiyo it depends, ama itategemea na ni nani ambao watashirikiana nao katika kuijenga Next Level, lakini sio kwamba haiwezekani, inawezekana pia akaja kufika, lakini for now bado ni mapema sana kuanza kuzicompare hizi, kwa sababu Next Level ni kama bado ni mtoto ndo amezaliwa, bado anakuwa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nadhani maybe in the future anaweza akafika huko.
Kipi kitakachomsaidia Ray Vanny kuifanya NLM iwe controversial pia na iweze kuzungumziwa the nasty way ama the clean way? Kwamba anaweza akawa peaceful tu afu akafanikiwa?
No.
No,
No, no, no.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa mziki kwa
lazima awe nasty.
Lazima we nasty.
lazima.
Yani just play the game. Usiishi tu kwamba nataka amani na kila mtu. No. Alikuwa na kipindi kile WCB na tulizungumza siku moja hapa tukasema Ray Vanny maisha yake ndo amekuwa ni hivyo. Hataki utamwona kwenye maskendo na nini, sijui beef beef na nini. Amekuja kufanya hivi vitu wakati ni too late. Kipindi ambapo Harmonize ameondoka na ameshafanya purukushani zake nyingi huko. Tukawa tunasema kipindi kile tu Harmonize alivyoondoka WCB, Ray Vanny ndio ilitakiwa mkingie kifua Diamond pale pale. Kwamba oh, ametoka, mimi nipo sasa, let's compete. Tushindane, wewe umetoka, mimi nipo ndani. Nani sisi ni watoto wa familia hii. Sasa Ray Vanny pale akataka amani, ndo alipokosea. Sasa hivi anakuja unaona sasa hivi anarusha vijembe kwa Harmonize na nini, which ni wakati ambao umeshapita, too late. Harmonize sasa amefika kwenye pointi, maana yake amekuwa akimshambulia, anashambuliana na Diamond na Diamond, mwisho wa siku sasa huwezi tena ukaanza kuzifananisha beef ya Harmonize na Ray Vanny. Unaona kabisa bado haitoshi, na Harmonize amekuwa anazikataa hizo. Ukiangalia yes, anamwekea Ibra, hebu ujibizana naye na nini.
Amemtupa Ibra pale.
Sasa nafikiri njia nzuri ya kucheza hii game, yani sio vibaya, yani na sio dhambi, na kufanya hivyo haimaanishi kwamba rohoni ndio uko hivyo na roho mbaya, sio una chuki na nini, lakini for the game just do it. Yani usitake kuwa mtu wa amani siku siku zote, bwana, hii hakuna mambo hayo. Yani as long as unafanya music usilete utakatifu kwenye muziki.
Yani kabla Esko sijaongeza, by default Ray Vanny support ya WCB tunaona ataendelea kuwa nayo. Kwa hiyo kule he's good.
Yeah. He's good.
So the only way ya kusurvive ni never kuwa na peace na Konde Gang.
For real.
Yeah, na pia ukiacha kuwa na beef labda hivyo kuweka hivyo mbwembwe pia nyingi pia zinasaidia, kwa sababu tunaona hapa katikati
Lakini mbwembwe ni maisha ujue. Naona kama Harmonize, Mondi ni kama they were built kuwa hivyo, kuwa na mbwembwe, mikogo.
tunaona hapa juzi kachoma gari, kachoma nyumba, Ray Vanny yani kwamba
Ray, okay. Sasa mbwembwe zake yeye yeah, ziko za aina tofauti, sio?
yeah, hivyo kachoma gari. Unajua kama una mkwanja huwezi kuchoma gari. Umeona kachoma nyumba sio nini. Yani hizo kuba mbe fulani hivi na hela.
Yeye mbwembwe zake ziko kwenye kazi.
Hivyo.
Mbwembwe za hawa ziko kwenye lifestyle.
Sasa Ray Vanny hiyo kidogo
Sasa unadhani hizi za kwenye kazi zitampa nani?
so yeah.
Unajua kufanya mbwembwe kwenye kazi sio kitu kibaya, lakini kwa industry yetu ilivyo, wabongo na watu mashabiki walivyo, ni wepesi sana kusahau.
Yeah.
Yeah.
Ataangalia video ya dakika 3, okay, amechoma nyumba, sawa, kamaliza. Huku nakuja mtu kashusha Rolls Royce, talk of the town, atakutana nao Mlimani City, ataenda nao sijui wapi, bwana sijui Cadillac zimepangana video, yani ni inakuwa ni mwendelezo. Video utaangalia siku moja bana, nishaona Tekero imeisha. Lakini ma Rolls Royce yale kila siku, leo ataibuka nalo hapa, Kesho atakuja nani amekaa kwenye kushoto pale kwenye Rolls Royce.
Yeah.
Kakaa naye nani pale? Oh, kashuka na Zuchu. Wow, check Zuchu alivyopendeza kwenye ile gari na nini. Kwa hiyo lifestyle ni kitu kikubwa sana kwa artist ya Tanzania.
Hasa kwa industry ya Tanzania, ili watu wakuheshimu na wakuongelee.
Yes, yani lazima uoneshe hivyo kwamba uko vizuri, una mbwembwe.
We invest kwenye lifestyle.
Imagine mimi nilikuwa nawaza yani Ray Vanny akaamua kumspoil Paula to the point ambayo yani awe noma kweli, tuone na yeye labda siku moja tukajilipua bwana ndinga fulani vikali.
Yes.
Tunatolea mfano.
That's how you play.
Yes, that's how you play the game. Au leo bwana ameposti, unajua Ray Vanny ndio na Diamond anasema sijui kanunua Prado, lakini hataki kuonyesha. Show it man. Yani kama umefanya vitu vikubwa onyesha. That's how watu watakurespect hawa.
Mbwembwe.
Ndio maana unakuta muda mwingine wanaona kama jamaa mbona kama hana vitu, kwa sababu haonyeshi, na sio kwamba hana, anavyo, lakini labda yeye ameamua kuplay low key, au sio?
Mbwembwe.
Kwa hiyo nadhani lifestyle ina matter sana inavyokuja kwenye industry yetu hii na namna ambavyo mindset za mashabiki wetu zilivyotengenezwa.
Yeah, na ukiangalia Ray Vanny, I think kila mmoja ana maisha yake, si ndio? Lakini ukiangalia tunapokuwa tunamwongelea Ray Vanny mara nyingi ni kuhusiana na kazi, au sio?
Yeah.
Mambo makubwa anayofanya, ma BET, sijui kwenda kutumbuiza kwenye MTV, EMA na nini. Yani ni kazi zaidi, collab na msanii mkubwa na nini. Ambayo of course Tanzania utasema oh good, mwanzoni tayari wanasahau.
Yeah.
Lakini ukiangalia Harmonize na Diamond wanaongelewa zaidi kwa mambo gani? Achilia mbali na kazi, au sio? Kuna hayo pia, kuna vitu fulani yani industry ya Tanzania bwana iko ina mambo hayo ambayo of
Mapenzi pia.
Yeah.
course ndio imewafanya wasanii wakali kama kina Ben Pol, Jux na nani wasiwe sana katika maongezi. Ama lini unapata stories za Mario kwa mfano? Ni kazi tu, si ndio?
Yeah, yeah.
So I think pia kama akiweza kuplay game vizuri kwake, kwa sababu ana kila kitu, itaweza kumpeleka mbele zaidi bwana Ray. Lakini akiendelea kuwa low key vile vile na kutegemea kazi zaidi ndio iongee kidogo, asipokuwa makini inaweza ikawa inamrudisha kidogo.
Yani solution ni kupiga miguu yote. Fanya mbwembwe kwenye kazi, fanya mbwembwe kwenye lifestyle.
Yeah.
Trust me, kwa sababu kama watu walikuwa wanafanya kwenye kazi kitu ambacho wenzake hata kama wanafanya lakini sio sana kama wanavyofanya kwenye lifestyle. Yeye akaweza kufanya vyote viwili, which naamini anaweza. Atakuwa wapi Ray Vanny? Tutakuwa tuna kila siku tuna story kuhusu Ray Vanny hapa. Leo kafanya hili, kesho kaamka na lile, na hicho ndio kitu pekee ambacho kitamfanya aendelee kuzungumzwa, kuwepo kwenye masikio, akili za watu na vitu vingine.
Na kingine pia ukiangalia baadhi ya wasanii wengi wanazungumza sana kupitia mahusiano. Yaani mahusiano yamekuwa pia yakiwafanya wasanii kuwa katika akili za watu. Kwa mfano Jux hapa na Huda katikati kazungumzwa sana.
Yeah.
Yaani imempeleka.
Alikinukisha sana.
Umeona wakati ule na Vanessa mahusiano yamekuwa ni sababu pia kuwafanya wasanii kuzungumzwa sana. Harmonize vile vile na Kajala. Mwangalie Diamond alipokuwa na huku hivi, yani mahusiano yamekuwa ni sehemu pia ya kuwafanya wasanii kuzungumzwa mara nyingi. Kwa hiyo unaangalia pia, au sio mdogo wangu?
Lakini Ray Vanny ana choice, anazo ziko mezani.
Ndio ilivyo.
It's either aende kwa Fahyvanny amspoil, arudiane naye baby mama nini, maisha yanaenda easy kabisa kwa sababu si ni maisha, au kwenda kwa Paula ambako ndo kuna changamoto zake.
Yeah.
Au tumpe Nico.
Una take risk.
Niko.
Tumpe Nico yule wa bedroom.
Niko atamsumbua yule.
Sasa kwa sababu tu una brag naye tu.
Yani no, yani yule kuna, unajua kuna watu ambao ukiwepo nao kwenye I mean, kwa mtu kama Ray Vanny watamsaidia. Lakini sasa Nicole, unajua Nicole amefanikiwa kwa engo yake, yani ana, yani ni mkubwa kwanza hata kiage pia ukiangalia.
Lakini sio yule.
Kwa hiyo kupeleka kwa Ray Vanny
Sasa ndio hiyo huo ukubwa wa nio tu hapo.
no.
Peka beach nini amembeba nini beach.
Kwenye showbiz, ukienda kwenye showbiz bado sioni Nicole kama ataofa kitu kwa Ray Vanny.
Fahima yuko pale. It's easy kwa Fahima, anapendwa sana.
Yes.
Na sasa wachague, it's either Paula ama kwa Fahima, ama aje na kisu kipya kabisa.
Hapo unajua Faima shamzoea.
Lakini tushamzoea, lakini kwa Kajala ambao tushamzoea, lakini unaona na Harmonize wanavyokinukisha, si ndio?
Ila kweli yeah. Hapo ni kisu kipi hapo na kuunga mkono hapo.
Sasa kisu chenyewe kiwe cha si nani, yani kwa mfano, hebu mfano labda aibuke na nani?
Hata Nora Fatehi.
Alafu katika kitu unajua mimi imagine
Akiweza kumpata mhindi yule, mimi nitamnyoshea mkono.
mimi kuna siku nikawa nasemaje, nikasema Ray Vanny, I don't know hao watu labda wana mahusiano yao. Umemtaja Nora Fatehi. Kuna yule Enisa yule alifanya naye collab.
Enisa yule.
Yeah.
Ni mrembo sana Enisa. Ray Vanny leo labda akawa na ball na yule Enisa.
I see.
Imagine, yani tu just jenga hiyo picha, alafu hata kama hawezi kumspoil to that extent kwa level hiyo, kwa sababu yule yuko Marekani, kuna vitu ambavyo vinaweza vikamshangaza tofauti na huku uchumi wetu ulivyo na nini.
Just tu kuonekana naye mara nyingi, yani hizo moments, vacation mara Santorini, wapi huko tunaona pamoja. Imagine atazungumzwa kiasi gani. Nadhani itakuwa ni bonge moja la teki ambalo amelipiga Rayvanny ambalo litamsogeza mbele zaidi.
Yeah. Alafu anaweza yule ni mzee wa global way.
Inawezekana sasa.
Yeah.
Kuta yuko nje.
Ila Nora of course ni ngumu, Wahindi wagumu sana kuweza ku
Enisa, afu Enisa kila siku anapita kwenye page ya Rayvanny.
Alafu Enisa anavyoonekana anampenda Rayvanny.
Unaona vimoji vya kopa kopa nini?
Okay.
Hatujui labda ana mahusiano yake, lakini kama hana, I think Rayvanny anaweza Enisa.
Yeah.
Unajua sometimes ukishakuwa kwenye muziki inawezekana maybe hana upendo naye kiivo, lakini just do it for business. Kwa nini unashindwa nini?
Yeah, wanafanya tu.
Kwa unahisi yule binti anampenda Rayvanny,
Enisa
Yule anampenda Rayvanny yule.
unaziona hizo dalili?
wana asijui labda ni kwa sababu anapenda I mean fan base ya Rayvanny, inawezekana hivyo, labda sio kwenye engo ya mapenzi, lakini unaona namna ambavyo ana interact kwenye post za Rayvanny mara nyingi sana, comments na nini, yani hutamkosa Enisa kwenye post za Rayvanny.
Rayvanny alikuwa ajiongeze tu pale. Yeah.
Okay.
So yeah.
Alafu anapendwa sana Enisa.
Yeah.
Watu wanampenda sana.
Sasa hizi nchi za Kiarabu naye ana kama huko Asia fulani hivi, Europe wapi, kana kijiji chake fulani.
Yeah.
Pendwa sana.
Let's do a global way. Fanya kama ni global way, fanya kiglobal.
Global way.
Anakuwa na mtoto global pia.
Yeah.
Kabisa.
Sasa tusome reactions za mastaa mbalimbali kwenye posti ya kuaga hii ya Rayvanny. Mbosso kamwambia tu my brother. Estukizi kasema more love, Lukamba big love. Lava Lava kamwambia Vanny Boy, Mohombi kaweka to fire. WCB wamemwambia, wameweka emoji na kuweka forever. Shilole V Van Boy na D kikubwa sana. Mimi Mars kamwambia on to the next. Mzazi Tuva, busara hazina hasara Rayvanny, all the best. Flaviana anamwambia this is beautiful, kila laheri Rayvanny. Inos B kalia pale. Baba Levo nakubali kaka. Baba Levo by the way kaweka post yake pia separately. Diamond ndio ile alimwambia NLM president let's go. Guys, tunasubiri post ya Diamond akimwaga
Yeah. Official
Yeah.
mwanae.
post. Official post.
Message haitoshi hii, haizungumzi sana.
Yeah.
We need more.
Kabisa.
Inabidi, yeah, of course inabidi, unajua miaka 6 kama alivyozungumza hapo ni umri wa mtoto na kuna mengi wameyafanya. Kwa hiyo kama baba, kama kaka ambaye umemsaidia kijana leo amekuaga tena katika umma kama huo. Umeona, katika umma kama huo ni kitu kizuri pia na wewe kulijibu hilo, umeona, au kutoa baraka zako kupitia peji yako, watu waone busara za baba ataongea vitu gani. Kwa hiyo kiukweli mimi nasubiri pia kuona
Na hamu kuona.
Atoe baraka. Unajua inawezekana
Yeah.
Mondi.
ameshatoa blessings zake huko ndani. Kuna ile sasa kufanya kwenye public. Toa hizo blessings, andika. Najua ataandika mengi sana. Wameishi kwa kipindi kirefu sana na Rayvanny. Na ukiangalia Diamond na Ray ni kama walikuwa na chemistry nzuri sana. Nakumbuka tumesafiri, tunazungumza sana kuhusu safari ya Kigoma kwa sababu ndio safari pekee ambayo tumespend nao masaa mengi sana.
Okay.
Angalia utani wa Rayvanny kwa Diamond na nini, lakini pia kama itoshi behind the scenes za video za Diamond ambazo wameshirikiana na Rayvanny, mfano mzuri Tetema.
Yeah.
Umeona utani wao, yani kuna ile, yani Rayvanny alikuwa hamchukulii Diamond kama boss kwake, ni kama brother, mshikaji na nini. Kwa hiyo ule ushikaji ulitengeneza bonde ambayo hatuwezi tu kukubali ama kuamini inaweza ikapotea kirahisi rahisi. Diamond hata asiandike chochote itakuwa kidogo hai make sense. So I hope maybe anasubiri kidogo watu watoe pongezi zao, wamuage na nini, na yeye baadaye aje kumaliza kwa kuandika mengi sana kwenye page yake.
Yeah.
Ndio nasubiri hiyo. Kuna wengi unaona wako positive hapa, lakini mkali wenu haja tofauti. Anasema mama yangu we, umejipanga kisawa sawa, lakini kaka isije yakatokea kama ya Richard Mavoko bure. Haya.
Mkali is a funny guy, unajua comedian tena sometimes anaongea tu vitu kuchangamsha
Yeah.
Sidhani kama Rayvanny atafeli.
genge. Yeah.
Yeah, ataendelea kufanya vizuri and I think atakuwa aggressive zaidi.
Tayari yupo global.
Na naona pia ana strategy tofauti. Naona anataka kuiconnect sana industry.
Yeah.
Unajua ni nadhani ni unajua kila kampuni inakuwa ina house style. House style ya WCB ipo hivi. Tutashirikiana na industry yote kwenye labda launching, kwenye mapati, kwenye nini, but sio kwenye kutengeneza mziki. Ikitoka labda album ya nani ni tunashirikiana ndani kwa ndani, au sio?
Lakini naona Ray Vanny ana mtazamo tofauti kidogo, anataka kufunguka zaidi, yani isiwe tu just yeye na Mac Voice na wasanii atakaokuwa nao, sababu hivi juzi tuliona amerekodi nyimbo na wasanii mbalimbali, na kuna video tuliona alikuwa na party kina Young Lunya, Bill Nass nani walikuwepo pale
Yeah.
Yeah.
kwenye headquarters za NLM. Kwa hiyo naona strategy ya Ray Vanny ni kujiconnect sana na industry nje ya label.
Na hiyo ni nzuri.
Okay. Yeah, ni nzuri, yeah.
Nzuri sana hiyo. Inakuza.
Ni kitu positive sana. So nafikiri sasa hivi kwa sababu unajua kuna vingi ambavyo vilikuwa vinakwamisha hata collab zake na wasanii wengine wa kibongo. Kisha kwa kwenye label ufanye maamuzi mwenyewe, au sio?
Yeah.
So sasa hivi inategemea kuziona hizo nyingi sana. Kwa sababu yuko huru, atafanya kazi na yeyote. Nakumbuka kuna siku aliandika kitu kwenye Insta story yake kwamba my fellow Tanzanian artist, kama unahisi una ngoma unataka kunishirikisha, njoo tufanye na nini. Labda kwa sababu alikuwa anajua yuko huru, labda tu haikuwa official kuitangaza
Yeah, ndio hiyo, yeah. Hiyo asingeweza kuifanya akiwa kwa sababu sio style yao.
WCB. Yes. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani kama unavyosema atakuwa yuko na huo uhuru, na ni kitu kizuri kwa sababu cha kwanza anajitengenezea watu wengi sana wa kumback up ikitokea na jambo lake.
Yeah. Yeah.
Imagine umekuwa nominated kwenye matuzo au nini, watu kibao wakashare wakakusupport, ni kitu kizuri, au sio?
Yeah. Yeah.
Tofauti na ile tu kama mashabiki na lebo pekee ndio inakupambania, inakuwa kidogo, hata kama ni kubwa, lakini bado unahitaji watu wengine pia kukusupport.
Lakini mwisho ya yote lazima tumpe sifa zake bwana Diamond, kwa sababu yote haya ukubwa wa Harmonize angemchunia kipindi kile asingempa support, pengine angetoka kwa namna yake, lakini ukubwa wake umesababishwa pia na kuwa pata support kutoka kwa Diamond kama aliyemtoa Ray Vanny.
Yeah.
Huyu ameyasema yote kwenye clip yake. Bado tuna Mbosso, bado tuna Lava Lava, tuna Zuchu.
Zuchu.
Unaona, hawa ni wote ambao ni zao la bwana Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye anabaki kuwa the MVP, au sio?
Yeah.
The most valuable player, kwa sababu yeye ndo ameweza kuwashika hawa na kuwapeleka.
Pongezi. Yeah.
Lakini pia support za mameneja wake kina Salam anafanya.
Yeah, sure.
Yeah.
Nimeongea na Madais juzi jana kwenye interview, akasema bana, niliona jinsi ambavyo Salam role yake kwa Diamond, nikasema mimi ninafanyaga mwenyewe, lakini alini-inspire na mimi niweze kutafuta manager, kwa sababu najua kabisa kuna vitu ambavyo Diamond yeye mwenyewe hawezi jisikia kufanya ama anaona aibu au vipi, lakini jamaa anakuwa front.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuwajenga wote hawa kina Harmonize, kina Ray Vanny, imekuwa ni mchango mkubwa sana wa Diamond kama founder, lakini pia waliozunguka kina Babu Tale, Salam, Mkubwa Fella pamoja na timu nzima ya WCB. So shout out sana kwao.
Yeah.
Tunahitaji sana watu wenye nguvu kama hivi kuweza kushika mikono mingine, au sio, na tuweze kwenda. Sasa hivi kuna madogo wakali kweli kweli wanafanya vizuri. So ikitokea kushikana mikono kama hivi, industry inakuwa kubwa zaidi.
Yeah. Yeah, of course. Diamond amefanya kitu kikubwa sana kiukweli, kwa sababu leo hii tunawazungumza hawa ma giant hapa, wote mchango umetoka kwake, au sio? Kama unavyosema Harmonize, Ray Vanny, lakini pia kina Mbosso, Zuchu na wengine. Angeweza kusema akajipendelea mwenyewe tu, akakomaa mwenyewe kimpango wake, lakini sometimes kuna roho ya utu pia, mbali na kuna biashara, kuna roho pia ya utu inamuingia mtu na kuamua kusupport.
Yeah.
Kwa hiyo tunawataja hawa wote kwa sababu Diamond ndio ambaye aliwaona, akaona kuna haja ya kuwashika mkono, kuwasupport na kuwapeleka mbele. Alisema pia ABC kwamba mwaka huu anatambulisha wasanii wengine wawili, na kuna wasanii wawili wanaondoka WCB, si ndio? Kwa hiyo Ray Vanny tayari, so sijui mwingine ni nani ambaye anachomoka mwaka huu WCB.
Can't wait kuona nani ambaye atakapata bahati hiyo, kwa sababu ukishasainishwa na wale, wewe ushatoka, it's easy.
Yeah. Nishatoboa. Yeah.
So nasubiri kuona mazao mapya.
Nataka nitabiri kitu hapa.
Yeah.
Hadi kufikia kuanzia leo mpaka Disemba, Ray Vanny anamtambulisha msanii wa kike.
Okay.
Au sio?
Sema huyu jamaa mwingi utakuwa ashajua huyu. Huyu jamaa ana sosi zake za uhakika.
Hapa nimekaa nikafikiria nikaona kabisa hadi kufikia Disemba kuna uwezekano Ray Vanny hapa akatambulisha msanii wa kike.
Yeah. Kwa sababu ya kwamba sasa hivi yuko full kama president.
Yeah, na yeah. Kabisa. Kwa hiyo
Lazima majukumu ya kuongeza watu itaongezeka zaidi.
Lazima lebo kidogo
tupo pale.
Lazima ikue.
ishibe, Mac Voice asiwe mpweke pale. Yeah.
Yeah, kama mpweke sana ndugu yetu.
Yeah. Kwa hiyo yes, unachokisema Tusubirie tuone nani atakayemsign. Unaona kule kuna Zuchu kule kwa WCB, kuna Angela kwa Konde Gang, alafu kwa NLM sijui atakuwepo nani.
Yeah.
Yeah.
Let's wait for that. Tunakuachia wewe pia mwana SNS, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Ray Vanny kuaga rasmi WCB na kujia kwenda kujitegemea kama founder na president wa kampuni yake au lebo yake NLM Next Level Music? Future yake unaionaje? Ata survive? Ataendelea kuwa mkubwa ama vipi? Mtazamo wako ni upi na yote ambayo tumeongea hapa guys? Basi ndio hivyo, na cha kuongezea.
Tumwombee mafanikio zaidi.
Yeah.
Yeah, all the best Ray Vanny.
Yeah.
Industry ndo hii sasa hivi tunakupokea kama big boss wa Next Level Music, au sio?
And shout out kwa Ray Vanny, amekuwa akiappreciate sana tunachofanya.
Yeah.
Yeah.
Hata kwenye ile video, by the way, kuna clip yetu pale ya Billboard.
Oh, okay.
Ukiangalia vizuri utaona kuna logo ya SNS
Yeah.
Okay.
Yeah.
au vipi? Kwa hiyo amekuwa aki-appreciate tunachokifanya na watu wote ambao wana appreciate tunachokifanya pia.
Shout out to you.
Na sisi kama kawaida support kwake ni kubwa. Yaani hapa mtu yote anayefanya vizuri anaweza kuwachukulia kama nyumbani.
For sure. Sisi ndo kazi yetu hiyo.
Yeah. Au vipi? Frederick Bundala nilikuwa na Esko pamoja na Creez Favors. Hadi next time kwenye Recap, kwaheri.